Jina langu ni Chris Sambo, naye mfasiri katika lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Na moja kwa moja ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho atafungua rasmi kongamano la kibiashara la Muungano wa Mataifa COMESA litakalofanyika jijini Nairobi. Msemaji wa Ikulu Kanze Dena amesema hii ni mojawapo ya juhudi za Rais Kenyatta kuimarisha biashara nchini Kenya. Kadhalika, Rais wa Botswana anatarajiwa kuzuru nchini katika ziara rasmi mwezi huu tarehe 22 hadi 24 na kuandaa mazungumzo ya kuunganisha nchi hizi kibiashara. Hata hivyo, msemaji wa Ikulu amedokeza kuwa kufuatia ziara ya Rais Uhuru Kenyatta nchini Tanzania, marais wote wawili waliweza kukubaliana kwa pamoja kuwa iwapo Wakenya watahusika na kushtakiwa kwa uhalifu nchini Tanzania watahukumiwa kulingana na sheria za nchi hiyo, na vilevile Kenya itatekeleza sheria hiyo kwa usawa.
Masuala ya Waliweza pia kuzungumzia swala la gesi, maanake kama tunavyofahamu taifa la Tanzania linakuza gesi kwa hali ya juu na wangependa kuweza kuwa na ushirikiano kama huo, na marais wote wawili wakaweza kueleza mawaziri husika waweze kukutana ili kuweza kuona ni jinsi gani ambao wanaweza kuimarisha swala hilo na kuhakikisha ya kwamba biashara hizo ama makubaliano hayo yanaweza kutekelezwa. Tukiachana na hayo basi ni kwamba wiki ijayo Rais wa Jumuiya ya Botswana Bwana Eric Masisi atakuwa nchini kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 24 kwa ziara ya kiserikali ambayo itakuwa ni ziara ya siku 3. Na katika mwaliko wake rais aliweza kumweleza Rais Masisi kwamba aweze kuja na wafanyabiashara. Lengo kuu likiwa ni kuweza kuona ya kwamba tunaimarisha biashara kati ya mataifa haya mawili. Na kesho COMESA itakuwa inaanza. Itakuwa ni COMESA, kongamano la biashara la 21, na Rais Uhuru Kenyatta atakuwa pale kuweza kufungua rasmi kongamano hilo hapo kesho. Bila shaka ni kongamano ambalo linaonyesha kwamba wawekezaji wameweza kurudisha imani katika